Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko sheria najua yeye kiko kiko koko kiko oh kiko kiko koko kiko.
Kikokoko.
Kikokoko alhabibi alladhi.
Kikokoko ndio chanzo cha mimi kuondoka pale. Kikokoko.
Naam.
Sikiliza nikwambie Bangladesh. Kikokoko alichokitafuta atakipata. Nikupe siri moja. Yule kwanza sio tajiri.
Naam.
Yule sio tajiri. Yule hela hana. Sema mimi nilikuwa namlinda tu kwa kumsifia. Yule ni maskini, yule ni kapuku. Hebu fikiria, wewe tajiri gani? Toka nimekaa pale mpaka naondoka, hata siku moja 1000 yake sijai kuiona. Kwanza tajiri gani mfupi? Ushaikuona bosi mfupi? Eh? Tajiri gani ana kichogo? Tajiri gani ana uwalaza? Tajiri gani atakuongea hawezi? Yule sio tajiri. Yule hela hana. Yule bora hata mimi nina hela kuliko yeye. Angekuwa tajiri asingekuja kukaa kwenye nyumba ile pale. Kapita magorofa mangapi? Kapita sehemu ngapi aje kukaa hapa? Sasa sikiliza. Kikokoko atanijua kama mtoto wa Bagamoyo.
Kama nataka support sema namuita Usama bin Laden.
Sitaki support. Kikokoko peke yangu najiweza. Peke yangu na mudu. Na kwambiaje, utasikia kitakacho mpata Kikokoko kuanzia muda huu. Amechagua kitu ambacho tofauti. Mke wangu. Sikiliza, sikiliza. Nahitaji ukweli. Nahitaji ukweli. Usiponiambia ukweli nitakufanya kitendo kibaya. Nataka jibu moja tu. Nikuulize kitu. Unawajua watu wasiojulikana? Unawajua watu wasiojulikana?
Hapana, siwajui.
Sasa leo upo face to face na mtu asiyejulikana. Nataka unijibu kitu kimoja. Unanipenda kweli kimapenzi au unanidanganya?
Sikupendi.
Unanipenda kweli kimapenzi au unanidanganya?
Sikupendi haya.
Kwa nini ulimtuma Kikokoko aje kuniambia kama unanipenda? Na naomba uniambie kitu kimoja. Wakati niko na wewe, mke wangu alijuaje kama mimi niko pale na wewe? Nahitaji jibu moja. Nahitaji ukweli. Nahitaji ukweli.
Ngoja nikwambie ukweli haya.
Nahitaji ukweli. La sivyo nitakugawanya vipande viwili.
Ngoja nikwambie ukweli. Nakwambia ukweli.
Nahitaji ukweli.
Kikokoko ndo aloniambia mimi.
We mtamu.
Kweli baby.
Ase. Hii. Wale wanaosema asali tamu hawajakutana na wewe.
Mimi mwenyewe pia nimeenjoy baby. Uko vizuri.
Sio mchezo.
Kwa Mungu.
Mguu wa roho, mguu wa shingo.
Shauri zako.
Tilipo mchanga, tilipo kokoto.
Ufa ufi cha moto utakiona.
Haki ya Mungu, umefundwa.
Akia Mungu. Mimi mtoto wa Kitanga.
Bwana, mimi nataka nimpe zawadi somo yako.
Nitakupa namba zake.
Sasa kama wewe mwanafunzi ndio hivyo, somo inakuwaje?
Ndio sipati picha.
Usinipe namba zake, utanitaka ubaya.
Sasa baby, acha nikuachie nenda zangu.
Sasa mi huduma nimeipenda na nimeielewa, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa naomba tu unisaidie.
Ndio. Kitu gani tena? Nakusikiliza.
Kuna ule msemo wanasema kizuri kula na nduguyo.
Kweli.
Sasa mimi na ndugu yangu naye nataka umpe mahaba mahaba. Yaani nataka umpe ulivyonipa.
Sijakuelewa, hebu rudia.
Yaani ulichonipa mimi ukampe na ndugu yangu.
Kumbe wewe una tabia mbaya za design hiyo, mimi nilikuwa sijategemea kabisa. Yaani siwezi.
Sasa wewe mbona unafanya mambo ya makubwa, tabia gani? Mbona vitu vya kawaida tu hivyo?
Vya kawaida unavyoona yeye vya kawaida.
Kizuri kula na ndugu. Mimi ndo ninachokifanya hapa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Siwezi.
Hamna ubaya, mimi sito mind, sijui nitakasirika labda nitakuacha. Hivyo vitu usivifikirie kwa sababu mimi ndo mwenye mchongo, mimi ndo nimekwambia. Ninachotaka ukifanye, yani unampelemba pelemba, kuna mchongo na utengeneza.
Mchongo upi baby?
We fanya ninavyokuambia mimi. Mimi si ndo master plan yako.
Ndio.
Unaniamini au uniamini? Basi fanya ninachokwambia.
Nakuamini.
Ushanielewa? Ukifanya alafu baadaye huu mchongo wangu lazima utakamilika. We fanya hivyo.
Mshike shike, jilegeze legeze, mlembulie tena kwa macho hayo hujalembua yanaita yenyewe. Kwa hiyo wewe jilegeze legeze, jilengeshe anga zake mpaka aone umemfia. Sijui umenielewa vizuri.
Kwa bibi hautoniacha kabisa.
Kwa nini nikuache?
I promise.
Siwezi kukuacha, I promise mimi.
Basi haina shida.
Hilo usijali, mimi nikuache wewe, thubutu.
Basi tuko pamoja. Okay, bye.
Ah, kidogo dogo jamani. Ah, kikoko changu cha dawa. Ai.
Unasema?
Kikokoko ndo ameniambia kwamba mimi niwe na wewe ili wewe umwache mke wako.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale yote ulikuwa ni mchezo ambao ulipangwa na Kikokoko, si ndio? Kwa hiyo mpaka mke wangu anakuja ni kitu ambacho Kikokoko amekipanga, si ndio?
Ndio.
Okay. Okay. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeshawahi kuliona kaburi la mtu? Umeshawahi kumuona mtu akizikwa akiwa bado anatoka damu mbichi?
Hapana.
Sasa jiandae kushuhudia kaburi la Kikokoko. Nitamzika Kikokoko akiwa anavuja damu masikioni, puani pamoja na mdomoni. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Yahaya. Yahaya. Vipi una majipu makwapani? Mbona utege mikono? Yahaya, tunakumisi ndugu yangu. Tunakumisi sana. Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Usikate tamaa. Piga moyo konde. Maisha uyashinde. Safari bado ndefu yenye milima na mabonde. Kwa hiyo usikate tamaa. Sawa? Tunamisi uwepo wako pale nyumbani. Tunamisi upendo wako, tunamisi ucheshi wako, tunamisi tabasamu lako, tunamisi taswira yako, tunamisi kila kitu chema na kizuri kutoka kwako. Pale nyumbani bila wewe ni sawa na chakula bila chumvi. Hapanogi. Yahaya. Mimi nikiwa kama ndiye master plan wa hii kitu, nitahakikisha unarejea nyumbani, furaha zetu zirejee. Unajua kuishi na watu vizuri, unajua kushirikiana na watu vizuri. Kiukweli tunakuhitaji Yahaya. Uhitaji wako kwetu ni mkubwa mno. Ni kama mwenye kiu jangwani. Tunakuhitaji. Sijaona mimi wa kuziba nafasi yako. Sijaona Yahaya. Tunakupenda sana. Nitahakikisha ila pale kama kuna beki, tena beki mwenyewe wa kiwango cha juu, yani kama Sergio Ramos, yule bwana mandevu yule, anakaba sana pale nyumbani. Yeye ndo kikwazo pekee pale. Kila ninachotaka kukifanya ili wewe urejee, yeye ndo kama anakaba hivi, ananizuia. Lakini sijakata tamaa. Nitahakikisha hiki kikwazo na kishinda. Kwa sababu katika safari yoyote ya mafanikio lazima kuwe na milima, kuwe na mabonde, kuwe na matuta. Hakuna mafanikio yaliyokuwa hivi tambarare, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Kwa nitahakikisha ninakipita hiki kikwazo, unarejea nyumbani, unavunja vunja kuku, unakula kwa mrija. Lazima urejee pale. Yule ni mkeo, wewe ndo mwenye haki zote za msingi na kila kitu katika ile nyumba na mke wako kwa ujumla. Unarudi pale. Mimi siwezi nikakubali eti tu kuona tunapoteza game ugenini. Ugenini tunaenda tuna force draw. Umenielewa? Tuna force draw pale, mtu akija kwetu tunampiga. Yaani point moja away, ushindi nyumbani. Ndio ninachotaka kukifanya. Na mimi nina mifumo mingi. Tunashinda. Hatuwezi kukubali kupoteza hii game bwana. Wewe lazima urudi pale na mwisho wa siku sisi ndio washindi. Sijui unanielewa ndugu yangu? Tuko pamoja hapo? Alafu kitu kimoja kinanichanganya sana. Unajua najiulizaga sana. Hivi tangu uondoke pale ujue mimi sijui unaishi wapi. Hivi haya wewe unaishi wapi wewe? Maana umemchanganya hata Red JD mwenyewe mpaka leo hajui wewe unaishi wapi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitendo unachokifanya chote mimi nakijua. Mchezo unaocheza wote mimi naujua. Kwa taarifa yako, habari zote ziko hapa. Umehama kwenye chumba chako, umehamia kwenye chumba cha mke wangu. Alafu sasa hivi unaishi na mke wangu kama mke na mume. Yote mimi nayajua. Alafu madaraka ya kwenye nyumba eti umejigaia wewe. Eti wewe ndio unapanga wapangaji wafanye hivi na hivi. Sikiliza Kikokoko, mchezo wako mimi naujua. Usinifanye mtoto mdogo. Eti unanibia penseli alafu unaniambia oh nikusaidie kutafuta. Unikome. Unikome, unikome.
Ah, mwanaume anaongea mara moja tu wewe. Mwanaume unarudia rudia. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hivyo ulivyovisikia Havina ushahidi wowote, wananisingizia.
Watu wako wameshaniambia kila kitu, nimeshaambiwa. Kwa taarifa yako, Bangladesh kaniambia vyote unavyovifanya. Kaniambia vitu vyote unavyoongea na mke wangu. Mnakaa, mnaongea na mke wangu, unampanga, mnajadili, unaniponda. Nimeambiwa vyote na Bangladesh. Eti mwenyewe ukaniletea mwanamke. Eti huyu mtoto anakufaa, ukanishawishi. Sijui ana weaving, mzuri kuliko mkeo. Kumbe umekaa na yule mwanamke, umeyajenga ili utimize tu dhamira yako. Kwa taarifa yako, yule mwanamke kaniambia kila kitu A to Z, mchezo wote mchafu uliofanya. Hujanikomoa. Nakwambia tena, hujanikomoa.
Kumbe na mashahidi unao. Well, sawa. Ni kweli. Kwani uongo? Kweli. Ndio. Lakini hii si mipango. Haya maisha kama draft. Unacheza kwa akili kwa kuangalia kete zako zimekaaje ili uweze kufika kwenye kingi. Nimetumia akili, nimepangilia kete zangu vyedi, wakati wao nazisukuma sukuma ovyo ovyo, mimi nilikuwa nazisukuma kwa akili. Hatimaye nimekula, nimepiga tutusa, nimefika kingi. Nimekaa pale kwenye nani main road. Mimi natumia akili.
Unatumia akili.
Wewe si unakurupuka kurupuka utumia
Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh. Kiko kiko koko kiko. Anapenda kutopanga